Salma, unajua kadri siku zinavyozidi kwenda kijiji chetu kinazidi kunawiri.
Ni kweli unachosema, amani na upendo vinazidi kutawala kijijini kwetu.
Ila Salma, mimi kuna kitu kinaniumiza sana moyoni mwangu. Usinishangae kiasi hicho. Natamani nikwambie.
Dada, naomba kuwa makini sana na maelezo niliyokuambia, maana usipokuwa makini tutakuja kumpoteza ndugu yetu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Alafu kingine, naomba asijue mtu yoyote kuhusu ugonjwa wa ndugu yetu, maana itakuja kuwa aibu sana.
Sawa, lakini kaka.
Lakini nini? Hapo hakuna cha lakini zaidi ya kufuata maelezo niliyokuambia. Nadhani umenielewa. Shika. Mimi naweza nikaenda, tutaonana wakati ujao.
Sawa.
Shikamoo Dachiku.
Marahaba.
Dada, shikamoo.
Marahaba.
Dachiku, samahani. Hivi sasa hivi Maiga yuko wapi? Kwa sababu hatumuoni akihudhuria darasani, hatumuoni mtaani. Kaenda wapi?
Kasafiri kaenda kuangalia familia.
Kasafiri? Mimi nikajua familia yake ipo huku, kwani kuna familia nyingine?
Ana familia nyingine, kuna babu yake kule mzaa mama.
Ya kweli hayo?
Eh.
Basi sawa dadangu, kama kasafiri, ukiongea naye muda wote mwambie tunamsalimia na walimu pia wanamuulizia shuleni.
Haya sawa. Haya kwa elimu mimi naenda.
Sawa dadangu, salimie nyumbani eh.
Haya.
Wewe unaona ni kweli hiyo?
Wewe shoga yangu acha umbea, utasuta wewe.
Umbea gani? Hata sio umbea. Hawa waongo. Kuna kitu wanakificha.
Shoga yangu, huo mdomo huo utakuponza, mengine yaache kama yalivyo. Anatuficha, hatufichi, wewe aache.
Maiga yupo, wanatuficha. Wewe sio uniamini? Ipo siku utakuja kuniamini.
Achana nayo. Ukisutwa mimi sipo. Kwa hiyo mbeo uache.
Ah, safi.
Zuzu, unaenda wapi? Maana si kawaida yako muda huu kutoka kwako.
Ah, ni kweli, ila kuna mahali nawahi.
Au namwahi wifi shamba?
Hapana, yeye hakwenda shamba leo, nimemwacha nyumbani.
Basi sawa, baadaye.
Haya, sawa. Haya.
Yaani simpendi huyu kaka, anajiona yeye ni mzuri hapa kijijini, anajishaua sana.
Kila mtu na shetani wake. Naamini shetani wako hapendi mti huu.
Una maana gani?
Tuondoke tuwahi kwenda kukata kuni.
Pole sana mme wangu. Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Asante sana mke wangu. Hali ya mgonjwa bado sana, yaani bado, ila nimewachia dawa ya kuweza kumkumbakumba, naamini inaweza ikamsaidia.
Ina maana bado hajapata unafuu?
Bado, na sijui kimemkuta nini mdogo wangu, sijui.
Pole sana mme wangu, naamini Mungu yupo, atapona.
Nashukuru sana kwa huruma yako na familia yako. Wewe ni mwanamke bora sana katika maisha yangu mimi, unayejali mimi na familia yangu. Asante.
Usiwaze mme wangu, tuko pamoja.
Wewe ni muda wote ule tangu umeenda kisimani kuchota maji ndio unarudi saa hizi?
Ndiyo mama, kulikuwa kuna foleni.
Foleni gani ndugu yangu, la kujua vizuri?
Kweli watu walikuwa wamejaa.
Usiniambie ulikutana na mwenzio Pili kule.
Hata sijakutana naye. Nimeenda kisimani nimekuta watu wamejaa, nikawa si watu watoke na mimi nichote maji. Mama kweli.
Nakujua vizuri wewe wangu. Hakuna cha foleni. Tangu lini kisimani kuna foleni? Tabia hizi mwanangu utakuja kuziacha kweli?
Mama samahani, sirudii tena.
Sio sirudii tena. Yaani sitaki jirudie tena. Hii iwe mwanzo na mwisho. Sio kama tunaelewana hapa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ingiza maji ya ndani, mimi natoka hapa naenda hapo mbele.
Unaenda kwa kina nani?
Na sehemu tu naenda, wala hata lazima wewe kujua kila ninakoenda. Alafu sikia, yeyote atakaye kuja kama ataniulizia, mwambie nimetoka.
Sawa. Uninunulie basi maembe ukiwa unarudi.
Eh, mimi sina hela bwana.
Maige, unafanya nini usiku huu? Hebu twende ndani.